Klabu ya Simba imeshindwa kutamba katika siku hii ya leo katika mchezo dhidi ya Namungo, mchezo ambao ni mchezo wa 27 ambapo mpaka sasa wamefikisha pointi 64 huku wakiwaacha Yanga wakiwa na michezo 26, wao wakiwa na pointi 68 katika michezo yote ambayo wameicheza hadi hivi sasa. Goli la Jean Baleke dakika 28 iliyowafanya klabu ya Simba kupata uongozi katika kipindi cha kwanza, lakini pia Kabunda akaja kutibua mpango mara baada ya kuwa amepachika bao la kusawazisha katika dakika 39 ya mchezo. Wao wenyewe klabu ya Simba wameandika tumegawana alama, na hiyo ni katika ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Mchambuzi wa michezo wa kituo cha habari cha Clouds FM Farhan Junior yameandika akisema kwamba kwenye ligi hii kuu nadhani ni Yanga pekee inaweza kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi na utofauti usionekane sana. Ni ngumu sana kufanya rotation kama hauna wachezaji waliofanana au karibiana ubora, not easy, ameandika Farhan Junior. Baadhi wanamlaumu golikipa Ali Salim kwamba ndiye ambaye amefanya uzembe akasawazishiwa bao, lakini wengine pia wameendelea kuongea kila sababu ambayo wao waliiona, lakini hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa hii leo.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.